Hivi mambo unayoyaona yanatokea, usifikiri ni bahati mbaya. Kuna watu wamepanga kabisa, ifikapo tarehe fulani mtu fulani tuwe tumemfanya moja mbili tatu. Wanapopanga kwenye ile tarehe, wakaitambikia ile tarehe, wakaita mapepo ya ile tarehe. Mapepo kazi yake ni kukusubiri, na tarehe inapofika unaweza kuanguka kwa urahisi sana, watu wakashangaa, wanasema ameteleza, ameanguka kwenye jiwe, amepotea. Kumbe hiyo tarehe ilikuwa imepangwa, wamepandikizia mapepo, wameweka mashetani. Unatembea kila siku una mapepo ambayo yapo yanasubiri tarehe. Unakuwa unaona unaugua ni kama unapona, leo unaumwa kama unapona, kumbe ndani yako kuna mapepo yametumwa yanasubiri tarehe ya kukukausha. Niko hapa kukwambia habari njema za Yesu Kristo. Ile mipango aliyotanga ofisini kwako, yale maovu aliyoyaandaa kwenye kiti chako, popote pale, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, nasema mitego ipinduke, mitego iharibike. Wewe utaishi kazini kwako, wewe utakaa kwenye biashara yako, wewe utakaa kwenye ndoa yako, wewe utamiliki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hey! Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Wanakungoja kwenye uovu, wanakutafutia mali ambapo haupo. Mungu anakuwa ameshakunyofoa. Kama ndege anavyookoka kwenye mtego, ndivyo ambavyo utairuka mitego yao kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inasema mkononi mwao malaika watakuchukua, mguu wako usijikwae katika jiwe.